Grano, Grano, nawaambia Grano, Grano, Grano. Kwanza siji hata kwenye nani yenu, siji Grano. Mi naenda zangu Paparot, naenda Paparot, Paparot.
Sijafanya hivyo. Sijafanya hivyo. Sijafanya hivyo.
Na mameneja, mkajifunze, mkaongee na watu.
Mkajifunze kwa baba Lot.
Mimi Profesa Tetambino siji tena kwenu.
Ndugu zangu wa ukweli kabisa, karibuni tena Swahili Nation, One Africa Swahili Nation Podcast. Tuko hapa, niko na Bwana Paul Kila Hagazwe.
Yep. Paul Justin Kila Hagazwe.
What's up, man?
I'm good, my brother.
Oh, ni vizuri kukutana na wewe.
Yeah.
Paul, tuambie bwana, episode ya mwisho ilikuwaje mzee?
Episode ya mwisho ilikuwa nzuri sana. Tulikuwa tunazungumzia ule uongo wa pili mkubwa mnene. Na tumeona ni kivipi Afrika tunahitaji kukombolewa kifikra zaidi kwa sababu bado tunaendelea kutawaliwa. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni episode moja nzuri sana na uhakika watazamaji wetu wataenjoy sana kile ambacho tumekizungumzia huku wakidrop comment zao na tutakuwa tutasoma by the way.
Kabisa kabisa. Na kimsingi wamesha drop comment zao.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru sana. Nashukuru sana. Shukrani sana.
Yeah.
Faju, it's good to have you back.
Thank you.
Kwako wiki imeendaje, lakini pia ile episode imeendaje kwako, episode iliyopita? Faju, yeah, wiki yako ya mwaka jana, wiki jana namaanisha. Episode pia ilikuwaje? Episode ya jana.
Episode kama alivyosema Paul ilikuwa ni nzuri sana na ilikuwa ni ya moto.
Yeah, hisia, personal nini?
You see?
This is personal. This is personal.
Yeah, na kama
Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema ni shauri yao. Hiyo ni content.
hello. Imeisha hiyo.
I love you too, Paul. Unaniambia unanipenda sana, na mimi basi nikupe maua yako.
Okay, so these guys love each other. Okay. I love me too. So
That's content. Ni vyema ujipende mwenyewe, usisubirie kupendwa.
kwa kweli
Haujui lini itatokea.
ila leo vikana.
He's our comedian.
Anyway, yeah, kama nilivyosema, episode was amazing. So kama kuangalia episode ya kwanza na ya pili, tafadhali angalia, lakini pia usiangalie tu, mshirikishe na mwenzako, lakini usiishie tu hapo. Drop your comment, tuambie, kwa sababu haya tunayozungumzia ni mauongo tu matatu manene, lakini huenda kuna mauongo mengine mingi ambao watu wanafahamu. So ni vizuri pia kushirikiana na sisi kutuambia bwana kuna huu pia, ili tufanyie kazi, and kwa sababu sisi ni familia and dhumuni letu na tamanio letu bwana ni kuona Afrika inakuja kwa pamoja.
Kabisa. Kabisa.
Exactly. So yeah, karibu tena.
Tamanio letu ni kuona Afrika.
Nimenyoka.
Po, fanya hivyo basi.
Imenyoka, imenyoka.
Tamanio letu ni kuona Afrika ime?
Imenyoka.
Hauna hata haja ya kusema. Tamanio letu ni kuona Afrika ime? Sasa hiyo itakuwa pozi letu la kupiga picha baadaye. Tutapiga hivi. Afrika! Afrika! Okay.
No, man. Okay, tupe uongo mwingine mkubwa.
Okay, topic yetu sisi ni mauongo makubwa matatu manene juu ya Afrika.
Makubwa manene, manene. Afrika.
Leo tupo uongo wa tatu.
Tatu.
Kama hujaona uongo zilizopita, Fajul amenena vyema, amesema nenda kaangalie ili Afrika. All right. Uongo wa tatu. Uongo wa tatu. Okay, naomba niseme kabla sisema uongo. Nilisahau kwenye ile episode iliyopita. Unajua kuna kitu kinaitwa truth na kuna kitu kinaitwa fact.
Facts.
Facts zote sio ukweli. Yaani kila fact unayoona haimaanishi kwamba lazima iwe truth.
Yep.
Sio, unaelewa? Truth zote ni facts, lakini facts zote si truth.
Yeah.
Kuna tofauti kati ya ukweli na facts. Sasa truth ni ipi na facts ni ipi? Sasa facts ni kama vile mtu akikwambia kwamba Afrika ni maskini kwa sababu ya facts mbalimbali. Anasema according to si IMF wamesema hivi, si UN wamesema hivi.
Yeah.
Hizo ni facts ambazo watu wamejitafutia, lakini ukweli, the truth is Afrika sio masikini, Afrika ni tajiri.
Maskini. Yeah.
Kwa hiyo katika hizi uongo tatu, hizi uongo zote ambazo zimewekwa kama kuna developed country, kuna developing country, zimesemwa kulingana na facts ambazo hao wanaosema wamezitoa.
Fact. Yeah.
Facts ambazo si lazima iwe ni ukweli, kwamba sio ukweli, ni facts tu.
Kweli.
Kwa kuna watu wengine wanaweza kawa wapo hapa wanabisha kwamba bwana sisi ni hivi na hivi. Hizo wewe unazungumzia fact, sio ukweli. Sisi tunasimama kwenye ukweli. Huu ni ukweli. Mzee wetu Mkapa alisema ukweli na uwazi. Huu ni ukweli na ni uwazi pia.
Yeah, kabisa.
Na hapa watu vidonge ni ukweli na uwazi. RIP Mkapa.
Yeah.
So the truth, the lie ambayo watu wanasema, lie ya tatu wanasema kwamba world au dunia is supporting Africa. Dunia inaisaidia Afrika.
Afrika.
Dunia kwa hii miaka yote imekuwa inaisaidia Afrika. Kuna wengine wanaenda mbali kabisa, anasema kwanza Afrika iligunduliwa na wao. Vasco da Gama alivyokuja ndio aligundua Afrika. Nimeandika kabisa.
Yeah, kabisa.
Ziwa la Victoria liligunduliwa Na wao.
na wao.
Livingstone, David Livingstone akaliita jina la Victoria.
Yeah.
Victoria Falls nisema last time. Unakumbuka jina lake? Messi Oatunya. The smoke that thunders.
The smoke that thunders.
Moshi ambao unaunguruma.
Ruma.
Iligunduliwa na David Livingstone akaita ziwa Victoria. Hadi wameenda mbali, hadi nchi zetu, unajua nchi nyingi za Afrika zimetajwa majina yao.
Mipaka pia, mipaka
Yani mipaka imechorwa na wao.
Yeah.
World is supporting Africa.
Africa.
That's what they believe. Kwa miaka kabla ya ukoloni kwamba walikuja wakaligundua ndio wakaliweka on the map.
That's the fact.
No, continent ilikuwa pale Afrika hata kabla wao hawajawepo. Sasa kuna watu wazao walikuwa wanaishi pale kwa muda mwingi.
Yeah, that's the truth. Kabisa.
Kwa hiyo the lie is ni kwamba ulimwengu unaisaidia Afrika, au hizo dunia wanasema za kwanza, sijui developed country, huo uongo wote wanasaidia Afrika. Ila the truth is Africa sustains the world.
World.
Sio Africa supports the world, no, Africa sustains the world.
World.
Na the meaning, maana ya neno sustain nimeweka pale kwa msingi sana. Sasa maana ya neno sustain maana yake ni strengthening physically and mentally.
Mental.
Ndio sustain, kwamba Africa inasaidia world physically kwa hizo resources na kila kitu, lakini pia mental as well. Africa inasaidia nini? The world. Ina solve so many. Ndio maana Africa, ndugu yangu, yani Africa, wewe angalia Africa. Watu na stress hizi zote, lakini watu hawafi kwa stress.
Kabisa.
Watu wanaojiua kwa sababu ya stress yani wachache sana.
Wachache sana.
Nchi zinazoongoza watu kujiua ni Japani na South Korea kwa sababu ya stress. Na hizo nchi hapa, ndugu yangu, mtu ana mlo mmoja kwa siku hawezi kujiua. Kwa nini ujiue?
Kwa nini?
Hapo watu wana furaha sana Afrika. Yaani mtu unaota anaishi maisha ajabu ila ana furaha, mtu anaimba tu. Anaimba tu, anamtukuza tu Mungu. Hayo ndio maisha Afrika. Africa sustain even mentally and physically.
Physical.
Wazungu wengi wanaokuja hapa Afrika hawataki kuondoka. Wanasema Afrika jamani kuna furaha, kule tu kuna stress. Kule kuna shida. Mtu hapa anaishi kwenye kibanda chake cha nyasi, cha udongo, hamna sakafu, hamna nini, ila ni nyumba yake. Huko nje hakuna nyumba, ni apartments jamani.
Yuko na furaha.
Na mtu anakaa humo kwa sababu anaomba mkopo kukaa.
No.
Magari wanayoendesha, nyumba kwenye apartment ni mikopo guys, ni mikopo huko nje.
Mikopo.
Huwezi uka afford hivyo vitu, otherwise uwe millionaire, uwe celebrity ndio unaweza uka afford. Hata wengine hawa afford huko nje. Huku kwetu wewe mzee una kijumba chako, ni cha kwako, kiwanja chako. Huko haumiliki kiwanja, huwezi. Sasa Africa sustains the world. Mimi nataka tuende kwenye deep. Kwa hiyo mtakachotupa leo, mtatupa nyama. Kwa kiwango gani Afrika na sustain the world? Kama una mifano ambayo unaifahamu, kama ni vitu ambavyo unaona unasema kama hivi na hivi na hivi, lazima baada ya hii episode watu kuangalia, kumaliza hizi uongo tatu, watu waseme kwamba Afrika kweli, Afrika kweli, Afrika ni tofauti. Hata wa Afrika tumenyoka. Hakuna, tuko namna hii. Kwa hiyo natamani baada ya hii ni watu wametoka kwenye University of Swahili Nation Podcast. Hey, Faju, wewe unaanza. Anza ndugu yangu.
Asante sana. Na kazia mada kwamba Africa sustains the world. Na ni ukweli usiopingika. Inafahamika kwa miaka mingi. Na huu ukweli wanauweka hivyo ili kuendelea kutuaminisha yale. Thank you. In fact wanaendelea kuiweka ili our Africa tuendelee kujifeel inferior. Umeelewa? Ndio maana yani niseme tu yani kwa namna wanavyotuonyesha kwamba wanaweza kukaa chini, kupanga mipango, namna gani tunawa exploit wa Afrika, namna gani tunachukua hivi na hivi, namna gani yani kitendo cha wao kukaa chini na kujadili namna ya kuexploit Africa inaonyesha jinsi gani sisi ni superior. Kwa sababu mwisho wa siku kama hawakutaka tuwe na notion tofauti, wangekuja ki Kifriendly kutaka kuchukua vitu Afrika na kwenda navyo kule kwa mkataba na vitu kama hivyo. Kwa nini walifanya maamuzi ya kuchukua vitu vyetu kinyume bila sisi kutambua kwamba sisi ndio wakubwa na wao ni wadogo? Unaelewa? Ni kwa sababu walitambua kuanzia mwanzo kwamba Afrika ndio ina mamlaka makubwa duniani, hata sio Afrika peke yake, ni duniani. Na kama ulivyosema, it says Africa sustains the world, not sustains America, not sustains China, it sustains the world. Manake ina include pia Africa yenyewe. Like Africa sustains Africa and other countries. Manake tukiamua, yani kuna uhalisia ni kwamba tukaamua kwamba wa Afrika tumebaki na dunia yetu ya Afrika, tutaendelea vile vile, tutakula vile vile, tutakuwa na utajiri ule ule, tutakuwa na nguvu ile ile, mamlaka yale yale, like everything and more.
Kabisa. Kabisa.
Umeelewa? So yani ni notion tu ambao waliamua kutuaminisha huko tangu enzi hizo ili tusigundue hichi ambacho tunakiongelea hapa sasa hivi. Kwa sababu uhalisia ni kwamba mambo yote yanayoendelea hizo nchi zingine yameanzia Afrika. Kwa nini wanatumia muda mrefu kuitambua, kuisoma Afrika, kusoma madini yako wapi, Tanzanite iko wapi, sijui nini iko wapi, mbuga za wanyama zikoje, barabara zao zikoje, what are they lacking? Kwamba wakija huku Tanzania au nchi za Afrika wanajionyesha kama wana kitu cha kutupa, lakini wanachokichukua kutoka kwetu ni kikubwa zaidi ya wanachokitoa. So mwisho wa siku tunarudi pale kwenye ile point kwamba Afrika, na ni vizuri jamani, kila Tanzania na nchi zote za Afrika kutambua kwamba mamlaka na nguvu zipo kwetu.
Absolutely.
Na jukumu lao kubwa ni kuhakikisha kwamba sisi kama Waafrika hatutambui hilo, ili tuendelee kubaki pale pale, ili wawe bado na nafasi ya kuja Afrika na kuchukua, kwa sababu Afrika bwana, bado tuna vitu, bado tumejaa, bado tumeshindiliwa, yani bado tuko vizuri. Sasa ili wawe na uwezo wa kuja kuchukua na kwenda na kuchukua na kwenda, inabidi sasa watengeneze system za kutufanya tubaki hapa tulipo na tusiamke, kwa sababu wanatambua tukiamka tutachukua mamlaka yetu, and of course tukichukua mamlaka yetu the world is already changing. Kwa sababu as Africa, yani Africa, yani Africa bwana, Africa is everything. Like Africa is everything.
Africa is everything. I love that. Yani hapo nimeipenda.
Hallelujah.
Africa is everything.
Is everything. So,
Anasema kwamba the power of the oppressor is the maintenance of ignorance.
Asante.
man.
Yani kwa Kiswahili unasema, hii ni tweet, nilitweet June 28. Ili yule oppressor, yani yule tunahitaji ile jina makaburu, ni makaburu?
Mabepari.
Mabepari, yeah. Ili yule bepari awe na nguvu ni kukufanya wewe Mwafrika uzidi kukaa katika hali yako ya kutokujua. The power of the oppressor, yes, is the maintenance of ignorance. Kwa hiyo hii elimu ambayo tunaitoa kupitia hili darasa hapa la Swahili Nation Podcast, hawapendi itoke nje, hawapendi wajue. Na ndio sababu sisi tunaweka hadi caption ya Kiingereza ili wajue kwamba tunafanya. Sio muda wa kukaa kwenye mbalimbali, hapana. Sio muda wa kukaa. Kuna shule moja, huyu bwana nani huyu wa Tanzania alianzisha shule ya uongozi. Anaitwa nani huyu?
Shule ya uongozi.
Yeah, alikuwa anafanya shule ya uongozi YouTube. Nimemsahau nani. Sasa hivi ni balozi wa Tanzania nchini Cuba.
Nani Mpole Mpole, Humphrey Mpole Pole, yeah.
Pole Pole. Yeah, Pole Pole.
Yeah.
Alianzisha, kuna kipindi alianzisha cha shule ya uongozi, ilikuwa ni nzuri sana.
Yeah.
Yaani kila kipindi kilikuwa ni nzuri sana kwa sababu kilikuwa kinaipa knowledge. Yaani kuna ile knowledge kabisa. Ile shule ya uongozi ile.
Yeah, ilikuwa nzuri sana.
Ilikuwa nzuri sana, ilikuwa ya kinyama sana kwa sababu jamaa alikuwa anatoa historia ya Afrika.
Yeah.
Baba yetu, mwalimu wetu Nyerere alikuwa anafanya, mimi nilikuwa nasikiliza sana, nilikuwa napata madesa mengi sana ambayo nilikuwa sifahamu. Kwa hiyo ile kitu wa Tanzania au wa Afrika tukifahamu, oppressor anakuwa hana nguvu.
Yeah.
Ila tunampa nguvu tunapokuwa tunaiminya hii knowledge isije kwa watu wetu. Sijui kwa nini aliacha. Mimi nilipenda aendelee na ile nanilia. Sio wa Tanzania mtu ambie sijui kwa nini Polepole uliacha. Natamani ile darasa lirudi tena la uongozi kwa sababu
Labda majukumu.
Majukumu, eh?
Yeah, sababu alipewa ubalozi kwa hiyo alipelekwa Malawi, yeah.
Ndio akapewa ubalozi, eh? Ule ubalozi wa kwanza alipelekwa sijui ilikuwa Zimbabwe, Malawi ya Malawi, alafu akatupiwa, yuko Cuba sasa hivi, yupo Cuba, yeah, yupo Cuba.
After hapo sasa hivi yupo nani? Yupo Cuba sasa hivi, yeah. Yeah.
Shout out to Polepole kwa ile shule ya uongozi, imetusaidia sana wengi wetu. Anyways, moving forward, hivi nilianza kusema hivi kwa sababu nilisema kuna point, sijasema chochote.
Kuna kitu umequote kwenye tweet yako.
Yeah. Yeah. Anyways, wewe endelea sema. Yani nimeshapoteza ramani. Shapoteza ramani aisee.
Yeah, kabisa. Kwa hiyo tukiendelea kuzungumzia kuhusiana na ukweli wenyewe wa kwamba Africa is sustaining the world, the truth, ukweli mwingine ni kwamba the moment Africa is sustaining the world, then the world is destroying Africa. Kwa sababu ukiangalia vitu ambavyo the world, ambavyo dunia inafanya kwa Africa, sio katika mantiki hiyo kwamba they are just helping us, apart from masuala ya fedha na mambo mengine ambayo kimsingi sio msaada, yani havitusaidii. Kwa sababu ukiangalia like wanachokifanya Afrika ni kitu gani? Killing our leaders, like what they did to what? Kwa Muammar Gaddafi, au kupandikiza hawa viongozi vibaraka, kuweka nani matabaka. Umeona, ukiangalia sasa hivi juzi kati ile episode ulikuwa unazungumzia kuhusiana na military bases ambazo zipo Africa zinafanya nini?
Yeah.
Lengo kubwa ni kudistract, kuidestroy Africa.
Yeah.
So the moment Africa is sustaining the world, then the world is destroying the Africa. You know, kwa the fact ni kwamba ukweli sio the fact, the truth ni kwamba Africa is sustaining the world.
The truth. Yeah. Kabisa, kabisa. Na unajua hivi hizi lie zote mbili tulizoongea kwenye episode zilizopita, ukizisikiliza utakuba, yani jinsi ambavyo nimezipanga zinashabiana. Kwamba kama ukiamini kwamba there's no developed country, sisi ni developing country, then utajua kwamba hakuna third world countries. Then utajua kwamba oh, Africa we are actually doing the opposite na kile ambacho wanasema sisi tunakifanya. Sasa lazima tuende practical. Unaposema kwamba Africa sustains the world, tunamaanisha nini?
Yeah, sure.
Umeona, tunamaanisha nini?
Kabisa.
Nimetoa sana mfano wa Niger, uranium, right?
Yeah.
Lakini sio hivyo tu. Ukienda sijui Africa kwa mfano, ukienda sijui Nigeria, ukienda nchi hizi zote zenye mafuta, mafuta mengi sana.
Yeah, mafuta.
Afrika haitajiriki na mafuta yake yenyewe. Ukija hapa Tanzania, Tanzanite, wanaotajirika sana ni Wahindi kwa sababu zinaenda huko India kufanya nini?
Yeah. Tanzanite. Yeah, hata madini ya Kongo yana, yeah.
Exactly. Unaambiwa kwamba hata Kenya wanapata fedha nyingi sana kupitia Tanzanite. Sasa shout out to them kwa sababu ni Africa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sina kinyongo kabisa ikija kwenye Africa, waache wapige pesa.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Wakiendelea na sisi tumeendelea.
Kabisa.
Lakini inaumiza unapokuta kwamba madini yanatokea hapa ila wanaofaidika ni wengine kabisa huko nje na sisi hatufaidiki.
Wengine kabisa, wengine kabisa, kabisa.
Leo tunahangaika na Tanzania Airlines. Man, Tanzania is supposed kuwa na the strongest airways in Africa, in the world, kwa hivi vitu ambavyo tuko navyo.
Kabisa. Kabisa.
Ukienda Kongo hapo niliwaambia kwenye episode iliyopita, nenda kaangalie na utajua vitu vinavyoendelea kule. Kwa hiyo hizi zote ni utajiri. Ukizungumza kuhusu gold, ukizungumza kuhusu mafuta, ukizungumza kuhusu diamond, ukizungumza kuhusu tanzanite, ukizungumza kuhusu madini ya namna yote, ukizungumza kuhusu wanyama na kila kitu ambacho unakiona sasa hivi, unachokiona sasa hivi hapa na mahali pengine, hao jamaa wanatajirika na Afrika inawasimamisha wao kwa sababu hiyo.
Licha
Ukizungumza organic food sasa hivi Tanzania wenyewe tuna export avocados, tunapeleka China, tunapeleka US, tunapeleka maeneo mbalimbali. Ukienda Ethiopia wanatengeneza ngano, wanapeleka huko na huko. Yaani kuna ni vitu vingi sana ambavyo Afrika inaishibisha world, na world inavimbiwa, lakini Afrika inakonda.
Na kwenye chakula hapo nasema ndo ile point ambayo nakwambia kwamba the moment we are sustaining the world, then the world is destroying Africa. Angalia vyakula ambavyo vinaingia huku ni vyakula vya aina gani? Unakumbuka kulisha kuliaga hadi mchele wa maplastiki.
Yeah.
Ila vyakula sisi tunavyo vi-export ni vya aina gani?
Ulikuwa unatokea China tena.
Samaki wa Mwanza hizo sato zote tunawapelekea wao huko, maparachichi tunapeleka, yani vyakula vile vya maana, umeona? Lakini sisi vinavyokuja sisi kwetu sasa utaelewa.
Ndo maana unajua ni ulimbukeni kuingiza chakula cha nje ndani. Mimi nilishasema hivi, Tanzania ni Afrika ni aibu kuleta chakula kutoka nje kwa sababu vyakula vingi vina poison.
Yeah, kabisa.
Na aim ni kupunguza population. Vingi vina poison.
Kabisa.
Wamama wetu wengi wanakula vyakula vinasumbua uzazi wao. Yaani watu wanapoteza vizazi.
Kwa hiyo usipende ukiwa ushaona vyakula vya nje si vivyo kwenye nani supermarket unashabikia hichi hichi na hichi, vitakuharibu wewe. Kwa wanaume nguvu zinapotea.
Nguvu gani?
Nguvu hizo hizo zinapotea. Mtu unakuwa hujanyoka. Nguvu zinapotea. Na zikishapotea unaota kama ndio kizazi inakuwa ni shida. Ninajitahidi kujivunga kwa sababu ni vitu vingi ambavyo tunafahamu, tunajua na with evidence.
Yeah.
Ila tukisema huku YouTube, mimi tayari kwenye YouTube ndani na copyright kule. Nina warning kwa sababu ya kitu information ambazo tulizitoa wakati wa COVID-19. Mpaka leo wewe kumbuka kutoka mwaka 2022 Januari mpaka leo bado hawaitoi. Wamesema hii utakuwa nayo milele. Kwa sababu information sensitive tulizitoa ambazo ni proved na evidence. Wakati unajua vitu vilikuwa ni very very sensitive. Kwa hata sasa hivi tunavyozungumza haya mambo hatuwezi tukazungumza yote kwa upana, labda tukiwa tuna seminar siku tumekaa hakuna haya ma social media nini, tutazungumza na watu wetu, lakini ujue tu kwamba hakuna mtu anayewazia Afrika mema. Nilisema hivi, this is very sad truth. Very sad truth guys, very sad truth. Kwa nikwambia na watu wengi sana walikubaliana hili na mimi. Nikasema kwamba where is that? Where is that? Guys, yeah, ukitaka kuangalia nenda kaangalia Twitter, the same name, utaona kuna vitu vingi sana kule tuna share. Africa never had friends. Africa doesn't have any friends. Africa will never have a friend. We have always been on our own. The sooner we accept that, the sooner we work towards a one Africa. Kwamba Africa hatujawahi kuwa na marafiki. Africa hatuna marafiki. Africa hatutakuja kuwa na marafiki. Siku zote tumekuwa sisi wenyewe. Tukielewa hilo mapema litatusaidia sisi kupigania ule umoja wa Afrika haraka iwezekanavyo.
Moja. Yeah.
Kwa sababu watu tulionao sisi ni Afrika tu. Na wengi wao ndio hawa ambao unaenda huko hawakupi hata service. Wengi wao ndio hawa ambao wanapigana na uwana kwa sababu ya udini, ukabila na kila kitu. Au matatizo tunaya entertain sisi wenyewe huko ndani, na sisi tunapeana vidonge kwamba ni kweli hao watu siku zote wanataka kuteka advantage na sisi, lakini sisi lazima tujithamini, lazima tujitazame sisi kwanza, na tujue kwamba Afrika hatupo hapa kizembezembe, sisi ndio tunaowasaidia hao wao, hawatusaidii chochote.
Yeah. Yeah.
Nilikupa hapa zile nani data hizi ni facts. Yeah, ni facts kutoka kwa ambazo pia ni truth kutoka kwa United Nations kwamba kila mwaka Afrika inapokea misaada ya bilioni US dollar 50, si ndivyo? Zaidi ya 50, 60, lakini kila mwaka tunapoteza zaidi ya bilioni 100 Afrika. Yaani wewe wanakupa hii hapo wanachukua zaidi kwako. Na hizo nyingi zinaenda kwa hizo nishatoa data, zipo nyingi za unaweza ukaenda hata kwenye Google ukaangalia. Na hivyo ndivyo vinavyotokea. Kwa hiyo unapoona sijui pesa zinakuja hivi na hivi Afrika, usizanie kwamba ni msaada tu wa bure, lakini vile unavyopoteza ni vingi kupita kile ambacho unapokea. Faju.
True. Yeah, kuna point hapo nilikuwa nataka niongezee kwenye hiyo issue ya chakula na vitu kama hivyo. Had this friend of mine last week, this brother actually, akawa anajithia kwamba kuna rafiki yake alikuwa nchi za nje. Tangia ameenda miaka 3 I think, mpaka amerudi. Alikuwa anakula tu junk food. Kwa sababu gani?
Yeah.
Hivi vyakula sijui wali, hivi vyakula like halisi, they are very extremely expensive. Now you can imagine. Hivi vyakula tunavyovituma huko kwao pia, wanakula wale.
Wakati wenzangu wa Sumbawanga huko Mbeya, chakula chetu ya buku.
Wali buku. Mchele wetu huu ambao tumeshauchukulia poa. Kwa wengine ni issue, yani ni dili. Tanzania hapa ukienda Mbeya, Mbeya ni chakula, yani chakula exactly.
Watu wanaoga, sio kula tena.
Yani Mbeya, shout out to Mbeya.
Na Iringa.
Na exact.
Shout out to my hometown.
Na Arusha.
Chakula ni kingi kule.
Ay, second.
Na Mwanza.
Huko samaki tu.
Sasa ndo samaki.
Ila ni Afrika.
Kwa sababu hao samaki wanakuwa wanaenda kule.
Yeah.
Umeelewa? So Tanzania na Afrika inabidi sasa tukae mahali tutambue kile ambacho tunacho.
Yeah.
Tusione kwamba sisi kuna vyakula huko vya kwao ni vya tofauti, sijui ndo vikoje vikoje. Hapana. Sisi tuna chakula halisi cha afya halisi.
Wow. Piga dona mzee. Piga kuku wa kienyeji.
We, yani hata hiyo dona kule hata hawaitambui ni nini.
Hawatambui. Na hiyo ndio yani chakula yani kimenyoka. Umeona?
Kwa kweli.
Kuna mtu amesema hivyo, amesema exactly. Alikuwa amecomment kwenye hiyo post. Anasema exactly sir. Yesterday I just found out that the nations with largest gold reserve own no gold mine and vice versa to the Africans.
Kwamba nchi nyingi za Afrika ambazo zina gold reserve nyingi, yale machimbo ya madini ya gold, ya dhahabu, hawana gold mine.
Dhahabu.
Yani hawana makampuni ambayo yanachimba hayo madini ya Kitanzania wazalendo. Unajua, unaona Dubai inaendelea. Dubai unachukua gold nyingi sana kutoka Afrika.
Ni kweli.
Sana. Yani gold ambayo inaenda Dubai kutoka Afrika, kutoka sijui Zimbabwe, kutoka ni nyingi inauzwa Dubai, ndio inayoendeleza ile nchi. Angalia Afrika. Alafu tuna focus tu United States, tuna focus tu huko na nini, lakini hizi nchi Middle East wana enjoy sana utajiri wa hapa Afrika.
Ni kweli.
Lakini sisi Afrika tunafanyaje? Kwa nini haya mambo yanatokea? Kwa nini haya mambo yapo?
Na ndo wanachojaribu kuhakikisha kinaendelea, kama ulivyosema hapo, ignorance, ujinga, hawataki tutambue. Kwa sababu Mika, mimi nikija kwa mfano sasa hivi hapa nikakwambia kitu ambacho wewe hujawahi kukifahamu, automatically utaanza kunitii. Utaanza Faju. Yeye ndio dili yani. Umeelewa? Sio kwa sababu hicho ambacho nimekwambia ukupaswa kujua, au sio kwa sababu nilichokwambia ni kitu ambacho huwezi kukifahamu. Hapana. Yaani basi kwa sababu nimekutangulia mbele, nimekuambia mimi kwanza, ndio unaona kwamba wewe ni mjinga, mimi ndo ninajua. Na ndicho walichokifanya. Vitu vyote hivi, hata hiyo Afrika sijui ni nini wamegundua wao ndio, lakini haimaanishi haikuwepo pale. Wamejimilikisha kwa sababu Exactly, hawajagundua chochote kwa sababu vilikuwepo pale.
Hawajagundua chochote. Lies.
Wamejimilikisha na kujipa majina wao ili sisi ndio tuanze kuabudu wao na kuona vitu vinaenda kwa sababu yao. Hapana. Na wamefanya hivyo vyote kuanzia zamani ili kwamba wahakikishe kwamba walishagundua, yani waligundua kuanzia zamani kwamba Afrika mwangu hivi na hivi. So the only way kuhakikisha kwamba bado tunao mamlaka ya kwenda Afrika na kuchukua dhahabu, bado tunao mamlaka ya kwenda Tanzania na kuchukua Tanzanite, bado tunao mamlaka ya kwenda sehemu fulani kuchukua mafuta. Ili sasa wafanikiwe kufanya hivyo, ndo ilibidi sasa waanze kubadilisha mindset tangia kipindi kile, ndo waanze kuwachukua Waafrika, kuwafanya mateka na vitu kama hivyo. Umeelewa? So mwisho wa siku haya yote yanatokea ili wahakikishe kwamba sisi hatuamki. Na ndio maana tufundisha vitu vyao vilivyopo, sijui mambo yao yakoje, nyumba zao zikoje. Hawatuonyeshi kwamba haya yote tunaowaonyesha jamani mazuri yametokana na nyie. Kwa nini hawatuonyeshi hivyo? Kwamba tumejenga tuna 1 2 3 kwa sababu hivi vyote hizo rasilimali zimetoka kwenu. Kwa nini hawatuambii hivyo? Ni kwa sababu wataka wajionyeshe wao ni superior, alafu sisi tubaki chini. Na wameendelea ili kwamba sisi tusiendelee, kwa sababu na sisi tukiendelea maana yake hawana mamlaka tena ya kuja kwetu. Na wanatambua tukiendelea, tukiacha ujinga, tuna uwezo wa kuwapita. Kwa ili tusiwapite, inabidi tubaki hapa tulipo.
Unajua Faju, unachosema ni kitu kizito sana, kwa sababu inanikumbusha mkutano wa Berlin Conference ambao ulifanyika mwaka 1884 85. Na ajenda yao kubwa kabisa ilikuwa ni kuligawa bara la Afrika na kugawanya resources zao, huku washiriki wakubwa wakiwa ni Wafaransa, Wajerumani, wa Portugal na wengine au wengine, lakini walitaka hivyo for the expense of African people.
To divide and Portugal, Spain.
Yani wanagawana hivyo vyote kama piece of cake kwa expense ya African people. Sasa basi hawa jamaa mpaka sasa hivi ninavyosema, ngoja nikushangaze, mpaka sasa hivi ninavyosema, they have a vision for Africa. Their vision for Africa, it never died.
You said it's a business.
And their secret agenda to Africa never died. Kipindi kile vision yao ilikuwa ni kuigawanya, kugawana bara la Afrika, kulitawala. Wakafanikiwa. Hata tulipokuja kufight ile independence, kila kitu tukapata independence, wakawa wana mpango mwingine, neo-colonialism. Kwa hiyo ukoloni ulivyoisha tu, ikaanza ukoloni mwingine ambao ukoloni mamboleo wa dependence, sisi kutaka, yani hivi sisi tunavyowategemea ni mpango wao waliokuwa wameshaupanga Afrika, tuwe tegemeze siku zote, tusiendelee wenyewe. Yani Afrika sasa hivi tunahangaika na umoja wa Afrika. Ukiangalia AU wanayo Africa Vision 2063, yani miaka 40 kutoka sasa hivi. Wana hiyo vision ya Africa, Africa iwe Africa moja, tuwe tuna free borders 40 years from now, ambayo mimi nitakuwa na miaka 70. 40 years from now tuwe na hizo Africa na hizo vision. Alafu hiyo vision ilitengenezwa mwaka 2013. Miaka 10 tu iliyopita, vision ya Africa 2063. Hatuna vision ya Africa ya 3000 years later, hatuna.
Ila hawa jamani, kushangaze, wanayo vision ya Afrika. Wanajua baada ya colonialism, walijua itakuja, walijua siku moja Waafrika wataamka, wataanza kupigania independence. Wakipigania tutafanyaje? Okay, tutawapa, lakini lazima tuwafanye wawe tegamizi kwetu. Ikaja neocolonialism. Hata neocolonialism haiwezi kuisha, na hata ikiisha, mpango mwingine tayari wanayo. Sasa hivi there's a new scramble for Africa. Chinese are here. New scramble are here.
Indians. Yeah.
Turks are here.
Ah, yeah. For real.
Americans are coming back, are here.
Ah, yeah. Even Koreans. Yeah.
Yes, Asians are here.
Ah, yeah. Ah, yeah.
Japanese are here.
Ah, yeah.
Russians are here. New scramble for Africa, kwa sababu neocolonialism sasa hivi watu tunaamka kama hivi tunazungumza, lakini tayari wana mpango mwingine, yani wenyewe wana plan A, B, C, D, E until Z, kwamba hii ikifeli nakuja hii ikija, ndio ujua watu wamejipanga. Lakini sisi Afrika tumejipanga nini? Kuna vision ya Africa 2063 ambayo imepangwa mwaka 2013, ndio tumeshtuka. Mpaka sasa hivi zaidi ya miaka 60 ya uhuru tunapigania uhuru, tunapigania umoja wa Afrika. Hiyo ndio vision ya Afrika, umoja na hautokei, kwa sababu jamaa hawataki kutokea, na sisi tumekubali, tumesema hawatatokea kwa sababu una watu binafsi ambao hawatamani kuona maendeleo ya hili continent.
Yeah, kabisa.
Hatupangi hata maendeleo ya Afrika. Mimi na wablame wa Afrika. Wa Afrika na wablame kwa sababu ninyi ndio mliosababisha ukoloni uje. Kuna Waafrika wenzetu ambao waliwauza. Lazima tuseme wazee wetu wa zamani waliwauza watu wetu nje.
Yeah.
Ndio hao wanaoenda wanatumika. Ndio wale jamaa walikuja, wengine walichukua, lakini kuna wengine sisi tuliwauza.
Yeah.
Ndio hao diaspora ambao tunawaomba msamaha, ambao Museveni ameomba msamaha juzi, anasema forgive us, we repent. He repented before Jesus. He said, Mungu tusamee kwa sababu tulitenda dhambi isiyohesabika kuwauza watu wetu. Hizo dhambi tulifanya wenyewe. Neocolonialism leo sisi ni tegemezi kwao na tuna hivi vitu vyote. Ni kosa letu sisi. Sisi ndio tunataka hivyo. Sisi ndio tunafanya hivyo. Kwa nini hatuwezi tukasimama wenyewe? Na yet tunajua, na hakuna watu wenye knowledge kubwa Afrika kama viongozi. Nasema hivi kwa nini? Viongozi wanajua nchi zetu zikoje, wanajua rasilimali za nchi zetu zikoje, wanajua uwezo wa Afrika ukoje, na wanajua kabisa tunaweza tukasimama, wanajua.
They know.
Ila wengi wao viongozi hapa Afrika wanaogopa. Wanaogopa kusimama kudefend hii Afrika, wanaogopa kusimama na kusema sasa tusimame wenyewe, tushikane mikono tuitetee. Ndio unaona president kama President Ruto anatembea huko na huko, anapiga speech za ajabu kuonyesha kwamba Afrika hivi kwanza anasema Ruto anasema hatutaki IMF, hatutaki hizi organization kwa sababu zimekuwa zinaikandamiza Afrika.
Yeah.
Tunataka new financial monetary system ambayo itakuwa fair, ambayo sisi Afrika, wakati nyinyi mnaandaa hivyo vitu, sisi hatukuwepo.
New system. System.
United Nations wakati inaandaliwa haikuwepo Afrika. Haikuwepo. Anasema nataka system mpya ambazo sisi tutakuwa partners, equal partners, we want equal share. Sasa hivi Afrika sio hiyo, iko kule chini. Sasa Afrika, kwa nini tupo katika kitengo hicho? Kwa sababu wanajua hao jamaa wakiamka, wakijua hao jamaa watatukazia.
Sure.
Hao jamaa watatukazia na tutashindwa kupata hayo matunda ambayo tumekuwa tunayang'oa kwa muda mwingi sana. Afrika, yani kama ni hii world ni Garden of Eden, Afrika ni ule mti ambao una matunda kila na ule mti wa uzima ambao baada ya Adamu kutenda dhambi, Mungu akaweka malaika wasiende wakaushike ule mti, kwa sababu wakikula wanaishi milele.
Yeah.
Ndio Afrika. Afrika ni ule mti wa uzima katika Garden of Eden, huu ulimwengu. Hayo ni maono. I just started to prophesy right now. Hayo ni madesa makubwa, revelation. Afrika ni ule mti wa uzima. Ndio maana unaona kwamba Africa sustains the world.
Sure.
Ngoja nikwambie kwa nini mti wa uzima. Viongozi wote wakubwa wa dini, tunaanza na Musa. Musa ni kiongozi wa Judaism. Alizaliwa wapi? Alizaliwa Afrika.
Afrika.
Na ndipo hata alipokuwa anatafuta alizaliwa Afrika, Egypt. Pale Egypt alizaliwa pale. Tuje kwa Yesu. Yesu alipokuwa Herode anamtafuta amuue, alikimbilia wapi?
Afrika.
Alikuja Afrika. Tuje kwa Muhammad. Muhammad naye alipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walipokuwa wanatafuta wanataka wamuue wenzake, alikimbilia wapi? Ethiopia, Afrika. Hawa nini nakwambia kuhusu Afrika? Kwamba Afrika ni mti wa uzima. Kila walipokuwa wanataka wapate matumaini walikuja Afrika. Hata Bwana wetu Yesu Kristo, ndugu yangu, alikuja Afrika.
Na Muhammad wetu.
No wonder, no wonder, no wonder Yesu alikuja hapa. No wonder that Yesu is African. No wonder. Man, nakwambia kabisa. Sasa Afrika ndivyo ilivyo.
Africa sustains the world. It's a truth. Yesu alikuwa salama hapa. Muhammad alikuwa salama hapa. Na nani yule Musa alikuwa salama hapa Afrika. Na nani mwingine? Hizo ni historia ambazo ninyi watu mnafahamu. Najua ni zipo wazi, ila hataki kuzisema. Inakwambiaje kuhusu Afrika? Leo Afrika sisi ndio tunakimbilia, watu wanakimbilia sio Europe huko, wanakufa kwenye Mediterranean Sea. Kwa sababu unakimbia kwenye uzima, mti wa uzima. Ndugu zetu ambao walichukuliwa zamani huko America, Black Americans wanauawa kila siku. Unajua kwa nyingine hii, Black Africans ambao wako prison in America, population ni kubwa kuliko nchi nzima ya Djibouti, kuliko population ambayo ipo Equatorial Guinea. Yaani Waafrika ambao wako prison Marekani leo ninavyosema ni watu wengi kuliko population ya nchi nzima ya Djibouti, kuliko population ya nchi nzima ya Guinea Bissau. Equatorial Guinea. Imagine. Na hao watu kwa nini wapo kule? Na wengi wao wapo kule sio kwa makosa yao, hawajafanya makosa. System. It's a system to undermine black people na watu weusi. Sasa watu wetu huku Afrika tuna undermine, nje tuna undermine. Jamani, tukimbilie wapi sisi? Tunachokifanya ni kuomba tu, kufunga na kuomba, kuomba. Haya hayatabadilisha chochote kama hii elimu haitaingia machoni mwetu, ubongoni mwetu na kusimama. Maombi hayatabadilisha chochote ndugu zangu. Maombi hayabadilishi. Kama hapa wewe ni mjinga, maombi hayabadilishi chochote. Tubadilike.
Kana kosa niongee nini? We are just an audience, brother. Yeah, tubadilike kweli, tu change kabisa. Umeongea swala la namna gani Dubai inavyoendelea huku ikiwa inategemea Afrika, nikamkumbuka yule jamaa wa Vanilla. Unajua alikuwa anatusimulia kwamba Dubai inakubalika sana kwa nani, manukato hii perfume, na hizo product ambazo wanatengenezea hizo perfume nyingi zinatoka huko Afrika.
Yeah, raw materials.
Ukiangalia jamaa na mashamba makubwa sana yule jamaa. Mashamba yake lakini soko lake ni Dubai. Hilo ndo soko lake la kwanza. Masoko mengine matatu mangapi na yenyewe yapo nje huko ughaibuni. Huko Afrika hakuna. Na ndio maana hata watu nadhani hawakimbilii kulima vanilla kwa sababu hiyo hiyo.
Anyways guys, Africa. Yeah. Na hicho inaweza kawa ni kiboko pia. Huwezi kujua Mungu anainua kizazi cha watu jeuri kama akina Fajul, akina Agazo na Mika hapa ili kwamba Afrika tunyoke.
Tunyoke.
Anyways guys, God bless you. Endelea kutuombea, endelea kutuweka katika maombi yako kwa sababu si kila mtu anayesikiliza yeye anafurahia. Kuna wengine wanatamani watuzime saa hizi tusiongee kabisa, lakini hawatafanikiwa kwa sababu Mungu yupo pamoja nasi na tumeitwa kwa kusudi moja tu, Afrika.
Kabisa, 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 kabisa. Kabisa.
All right guys, until next time, we love you. Tuambie kwenye comment section, to follow on our social medias, na until next time, bye bye, ciao.
Ciao.
One Africa. Tumeua. Welcome to Swahili Nation Podcast. Out of here.